Vipi mwanangu wa Chatta Television, leo tuko maeneo ya Mabibo Mchanganyo na hapa tupo na CHAMPION Jems Kibazange. Yeye ana mambo mengi ya kuzungumza siku ya leo, lakini kumbuka kwamba siku ya leo ni siku ya Mfaume Mfaume akienda kupima, pambano lake ni kesho. Mambo vipi Jems Kibazange?
Kama kawaida mzee wa kazi.
Sawa na mwanangu.
Chaka mchaka.
Bwana, siku ya leo unajisikiaje kwanza wewe kama wewe mdau wa mchanganyo?
Siku ya leo bwana, najisikia furaha sana kwa sababu bingwa wetu Mfaume Mfaume Mapafu Ya Mbwa anaelekea katika pambano lake na Mrusi, anaenda kupima. Tutakutana kesho katika uwanja wa Diamond Jubilee, Mfaume Mfaume anapoenda kumwachisha mtu ngumi anaporudi kwao huko amebebwa katika jeneza.
James, kwanza hongereni sana. Unajua ukifuatilia tasnia ya ngumi, Mabibo ameonekana ni sehemu ambayo ina upinzani mkubwa. Tunamwona Oscar, tunamwona Mfaume Mfaume, lakini pia tunamwona Jems Kibazange. Hii yote inatokana na nini?
Hii inatokana kutokana na sisi wenyewe tunavyoishi na ndugu zetu kwa upendo, tunaishi nao kwa amani, tunapendana, ndugu zetu wanatupenda, tuna respect. Respect ndio kila kitu katika maisha. Kwa hiyo respect yetu sisi ndio inatufanya mashabiki watupende kwa wingi. Sio akipima Oscar, sio akipima Mfaume, sio akipima Jems Kibazange. Nyenyewe mnaona mashabiki wanaitika na kweli wanaitika kwa wingi kutokana na sisi wenyewe tunasisitiza na mashabiki zetu wanatukubali, na ndio maana mpaka leo hii mnaona watu wapo kibao. Sio hapa tu, tunaendelea, safari bado ndefu.
Nina maswali Jems Kibazange nitaka nikuulize, lakini acha kwanza tumalize hili, baadaye nitakutafuta, kuna maswali nataka nikuulize juu ya pambano lililopita na nini kilichotokea katika pambano lililopita. Lakini watu wengi waliamini kwamba umeshinda, ila watu walisema kwamba ile game umepata sare. Nitakutafuta baadaye brother. Au vipi?
Sasa mzee wa kazi, tupo pamoja.
Amna, pamoja sana. Bwana, huyo alikuwa ni Jems Kibazange, yeye akikwambia kwamba leo ni siku ya kazi kazi kwa Mfaume Mfaume. Tupo na wadau wengi kama unavyoona nyuma yangu hapa, raia hapo kibao, eneo ile la mchanganyo. Mwanangu, nikwambie tu, kaa mkao wa kula mwanangu, wadau wanakuja kama wote, pamoja sana mzee.